Baada ya kutathmini swala hili, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa la CUF limefikia maamuzi kwamba mwaka huu, pamoja na hali ngumu ya kisiasa iliyopo, dhambi ya mwisho ni kukata tamaa, kwamba CUF imeamua mwaka huu 2020 tutateua na kuweka mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutaweka mgombea wa urais Zanzibar, wagombea wa ubunge majimbo ya Zanzibar, majimbo ya Tanzania Bara, wagombea wa uwakilishi Zanzibar na wagombea wa udiwani wadi za Zanzibar na kata za Tanzania Bara. Ndugu zangu, pamoja na mazingira magumu ya kisiasa yaliyopo, hali ilivyokuwa ngumu, watu wanahitaji mabadiliko. Na CCM hivi sasa sio chama cha siasa, kimekuwa chama cha dola. Watu wanaweza kuwa waoga, lakini hawapendi. Watu waoga, kuogopa tunaogopa, lakini hatupendi haya yanayotokea.
Katika ndani ya CCM mwaka 2015 alikuwa waziri wa mambo ya nje, alikuwa karibu na Rais Jakaya Kikwete. Kwa hiyo pana athari zake. Kwa hiyo kama katika uchambuzi tunalichambua, lakini taratibu za namna ya kushughulikia masuala haya ndani ya CCM, hayo ni mambo ya ndani ya CCM.
Kama atahitaji kuja kwenye chama chako, upo tayari kumpokea?
Hajatueleza kwamba anahitaji kuja kwenye chama chochote, hatujajua kwamba amekubali katika swala hili. Na sisi katika kujiunga na chama huwa sio kwamba unakubaliwa na mwenyekiti. Mtu anayetaka kujiunga na chama anakwenda kwenye tawi, anachukua kadi ya chama, anakuwa amejiunga na chama. Hana sababu ya kwamba amuombe mwenyekiti wa taifa au amuombe mtu yoyote yule. Wakati wowote akitaka kujiunga na chama na yeye ni Mtanzania, hana chama kingine, anaruhusiwa kujiunga.